Nipende tena kukaribisha mfuatiliaji na mtazamaji wa Micky Mastory Online TV. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yangu, naomba uchukue fursa hii kusubscribe YouTube channel yetu, YouTube channel ambayo inakuletea habari za uhakika, habari zinazotokea hapa nchini na ndani ya Afrika. Kama tunavyojua kuna sintofahamu inayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na suala la Engineer Hersi kuachia uongozi wa klabu hiyo, yeye pamoja na viongozi wenzake. Na taarifa hizi zimeleta taharuki na sintofahamu na kwa asilimia kubwa zimeumiza mioyo ya mashabiki wa Yanga pamoja na wadau mbalimbali wa soka wanaoifuatilia klabu hiyo ya Yanga. Na maamuzi hayo ya mahakama inaonekana haijafurahishwa na watu wengi, baadhi ya viongozi kutoka katika klabu hiyo na wadau mbalimbali, ambapo kesi hii ilifunguliwa na Bwana Juma Magoma akiwemo na mwenzake Godfrey. Walikwenda kushtaki klabu ya Yanga, lakini jopo la wanasheria la klabu ya Yanga pia limesimama kidete kuitetea klabu hiyo ya Yanga. Jopo hilo la wanasheria likiongozwa na mkurugenzi wa sheria wa Yanga Bwana Simon Patrick, na leo wamefanya mkutano wao na kusema ya kuwa kwamba swala hili wameshaomba kukata rufaa katika mahakama ya Kisutu. Kwa hiyo swala hili lipo mikono salama na litafuatiliwa na mpaka ifikiapo wiki ijayo tayari itakuwa limeshapatikana ufumbuzi na utatuzi wa kesi hii. Lakini Alikamwe ameonekana kutokupendezwa zaidi na hichi kitendo kilichofanywa na Bwana Juma Magoma, na leo katika mkutano huo ameongea mengi kuhusu Juma Magoma. Hapo mbele kuna video inayoonyesha Bwana Alikamwe akiongea kwa uchungu kuhusu alichokifanya Juma Magoma. Mtizamaji, fuatilia habari hii mpaka mwisho ili uweze kuona alichosema Alikamwe.
Akatokea mwanachama, katiba yetu ilivyokuwa rafiki sasa, unaweza kuwa mwanachama wa Yanga na sio kiongozi kwenye tawi, yaani si mwanachama wa Yanga na sio kiongozi kwenye tawi, na bado ukawa na haki ya kuja kugombea aidha urais wa klabu, umakamu wa urais au wajumbe wa kamati ya utendaji. Sio kama mnanielewa? Yaani bado katiba yetu inakupa nafasi ukawa sio kiongozi wa tawi, si ndio bwana? Lakini bado mkutano ukija uchaguzi, kwenye level yako wanachama ule ule kwenye wale 95 waliobakia wale wale, ukaja ukagombea kwa mujibu wa katiba inavyoelekeza vigezo, ukawa navyo ukagombea. Katiba imekubana wapi? Katiba imebagua wapi? Kama kuna mahala katiba ya Yanga imebagua ni kutenganisha watu wa maana na watu wa hovyo. Kama kuna mahala katiba yetu ya Young Africans imebagua, basi ni hao watu wa maana na watu wa hovyo. Hatuwezi kwenda na watu wa hovyo tukawa tunawaza mambo makubwa kuyaelekea kama klabu. Hatuwezi kukaa kwenye taasisi hii zaidi ya watu milioni 45 eti waumizwe na watu watatu wanne. Yaani watu jana wote wanataharuki kwa sababu ya watu watatu wanne. Kikundi cha hovyo kina watu wawili wa hovyo nyuma yao, basi wanasukumana sukumana wanafanya vitu vya hovyo. Hatuwezi kupeleka simanzi, hatuwezi kupeleka vilio kwa watu milioni 45 kwa hoja za kipuuzi namna hii za watu wa hovyo ambao wamezitengeneza. Katiba imekubana wapi? Wazee wangu asubuhi nimesikia mmemkaribisha aje hapa. Aje tuzungumze, atupe hoja zake, tuzungumzie mbali. Yanga tuzungumzie mbali sisi. Tupo hapa makao makuu, njoo tuzungumze hapa hoja zako. Hoja zipi kwanza unazokuwa nazo? Hamna hoja hata moja. Katiba imekubagua, imekubagua wapi? Katiba imeeleza vizuri. Haya basi, sasa hivi nimewambia tuna wanachama 80,000 kwenye database yetu. Haya tuulizane ndugu yangu, achana na hao wengine. Hao 80,000 wenyewe leo hii tukaamua twende kwenye mkutano mkuu, tunachukua eneo gani la kufanyia mkutano mkuu? Tukubaliane hao elfu, maana sasa tumepunguza watano wawakilishe tawi, mpaka sasa hivi wenyewe wapo 80,000. Tunaitisha sasa hivi mkutano mkuu hapa, tunawaweka wapi watu 80,000? Ukilifikiria hilo, maana yake unagundua pia katiba ya Yanga itakuja kufanya maboresho baadaye tunavyozidi kupiga hatua. Mabadiliko haya lazima tuyakubali, na mabadiliko haya Mwenyezi Mungu alivyojalia neema yamekuja na kheri zinaonekana.
Tumefanya mabadiliko ya katiba yetu na heri zimeanza kuonekana. Haibuka tu mtu wa hovyo tu kwa sababu tu mirija imekata kidogo, riziki hazipatikani basi Yanga hiyo haipo na hauna nafasi. Hii ilikuwa hoja yake ya kwanza ya hovyo aliyoisema asubuhi ya leo. Hoja yake ya pili akasema, nilisikia kituo cha habari anasema katiba ilivyobadilishwa eti ilienda moja kwa moja kwa msajili, haikurudi kwa wanachama kuijadili. Sio kasema asubuhi hivyo bwana wewe nani huyo nani sijui nani Mangoma sijui, kwamba katiba ya Yanga mabadiliko yake ilivyotengenezwa, ilivyorekebishwa, ilienda moja kwa moja kwa msajili, haikurudi kwa wanachama kujadiliwa. Nataka niwapitishe ndugu zangu waandishi wa habari mchakato kwa mchakato, muelewe katiba ilipita mpaka ikabadilishwa. Na uzuri mzee wangu Msumi yupo hapa. Namba moja, klabu yetu wakati tunafikiria kufanya muundo wa uendeshaji wa klabu yetu, tulitengeneza kamati ya mabadiliko ya uendeshaji ambayo ilikuwa chini ya mwanasheria Alex Mgongolwa. Hiyo ilikuwa namba moja. Tuliunda kamati ya mfumo wa mabadiliko ya uendeshaji. Kamati ile ikahitaji pia kupata maarifa, yani ipate pia kusoma kwa ukubwa wake kitu wanachokiendea. Hapa tukawaengage La Liga. Baada ya kuunda kamati tukawaita na La Liga ili kamati yetu ya mabadiliko ipate pia uzoefu wa mifumo tunaokwenda kuchagua. Hatua ya tatu, ikatengenezwa rasimu ya mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji. Hatua ya tatu ikasema nini? Rasimu ya mfumo wa mabadiliko wa uendeshaji. Baada ya rasimu hiyo kutengenezwa, tukagundua mabadiliko haya mapya ya mfumo wa uendeshaji yanakinzana na katiba ambayo tuko nayo. Baada ya kamati hii ya Alex Mgongolwa mabadiliko kwenda La Liga, wakatengeneza rasimu, tukagundua mabadiliko ya mfumo wetu mapya yanakinzana na katiba tuliyokuwa nayo. Yanakinzana kwenye maeneo gani? Kwa mfano, katiba ya zamani inasema Yanga ina mwenyekiti. Rasimu yetu mpya ya mabadiliko inasema Yanga ina rais. Katiba ya zamani inasema mwanachama analipa 1,000 kwa mwezi ambayo ni 12,000. Katiba rasimu mpya inasema ni shilingi 24,000 kwa mwezi. Sio kama ni hivi ni vitu ambavyo kwenye pendekezo ya rasimu iliyokuja na katiba tuliyokuwa nayo. Nini kilifuatia baada ya hapo? Kilichofuatia tukaunda sasa kamati nyingine ya mabadiliko ya katiba iliyokuwa chini ya wakili Raymond Wawa. Tuliunda kamati nyingine ya mabadiliko ya katiba ili kamati hii ifanye kazi na kamati ya mabadiliko tupate katiba rafiki ambayo ita accommodate mabadiliko ya katiba yetu. Baada ya kuunda hiyo sasa tukapata rasimu ya katiba mpya ya Young Africans ambayo inakwenda sambamba na rasimu ya mfumo mabadiliko ya uendeshaji. Baada ya hapo, ndugu zanguni, hapa makao makuu ya club hapa viongozi wapo hapa, palikuwa panaendeshwa semina mbalimbali za watu kuelewa rasimu mpya ya mabadiliko ya katiba na ya mfumo wa uendeshaji hapa makao makuu, na nakala zikawa zinatolewa, nakala zikawa kwenda kwenye matawi watu wapate kuelewa kwamba Yanga ina transform vipi kwenda kwenye mfumo mpya. Kama haitoshi, tukaitisha mkutano mkuu tarehe 26, tarehe 27 mwezi wa 6 2021. Mnakumbuka pale Yemen pale ambao mgeni mwaliko alikuwa rais mstaafu Jakaya Kikwete pale Yemen. Tuliitisha mkutano pale kwenda kujadili na wanachama wa Young Africans ambao washapewa elimu kwenda kujadili na kupitisha.